Huyu kijana Shafii Basalim, Allah muongoze, akajitoa akili, akajitoa ufahamu, akajifanya mjinga hali ya kuwa yeye ni mtu amekaa darasani. Japo ndo hivyo, amekaa darasani kwa walimu ambao hawana misingi, hawakumsomesha misingi ya sawa sawa ya kumsaidia kutofautisha baina ya haki na batil. Akajitoa akili na ufahamu. Subhanallah, akaja akazungumza kitu cha ajabu kabisa. Hii ni kuonesha kwamba hawa ni watu wanakurupuka, wanasukumwa na mihemko na chuki. Chuki zikiwazidi, wakati mwingine wanakosa utulivu katika uzungumzaji wao, na wanakosa kujipanga, wanakosa kuyachambua maneno ambayo wanataka kuyazungumza. Akafikia kuzungumza na kuwatia dosari as-salafiyun, masalafi, kwa sababu ya jina. Hiki ni kitu cha ajabu kabisa, kitu cha ajabu mno. Sikutarajia kwamba angelizungumzia jambo hili, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba sasa linaonekana kwamba litamshusha hadhi, lakini cha ajabu amelizungumza. Kwa hivyo tunaweza tukamfananisha huyu kama mfamaji. Amekuwa mfamaji, kama wanavyosema mfamaji haishi kutapatapa. Mtu anayekufa kwenye maji, ametumbukia kwenye bahari, ametumbukia kwenye mto mkubwa, apelekwa na maji. Sasa katika ile hali ya kujiokoa, anatafuta ni kitu gani kitamsapoti, kitamsaidia. Akiona hata jani lapita pale, jani, anaweza akadhani kwamba litamsaidia, akalishika lile, lakini kumbe halitakuwa na msaada na yeye. Ndio amekuwa huyu kijana. Huyu kijana akasema baada ya kuyasoma maneno ya shekhe wake kwenye kitabu chake, akasema hivi,
Maulana anawaita mutamasilifina, hawaita salaf, kwa sababu salaf washapita. Salaf ni watu waliopita. Sasa wewe uko sasa hivi unajiita salaf. Yaani kama sasa hivi mtu aseme kwamba mimi ni sahabi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nafuata manhaji ya masahaba. Itaingia akilini? Sahaba ni watu washapita tayari. Kwa hivyo salaf, yani kitu kilichopita. Sasa wewe uko sasa hivi ujiite salaf, kwa nini usijiite sahabi? Allahu musta'an.
mwisho wa kunukuu. Haya ndiyo maneno aliyoyazungumza huyu kijana. Ndio nikasema kumbe hawa watu hufikia hatua wakajifanya kama vichaa wasioelewa hata kitu ambacho kiko wazi kabisa, wala hakihitaji kupingwa, wala hakina haja ya kupingwa, bali ukikipinga utaonekana wewe ni mjinga, jahil, mjinga wa mwisho kabisa. Lakini utashangaa mtu anakuja anapinga. Subhanallah. Sasa huyu kijana hapa anaonesha kwamba kwa mujibu wa maelezo yake hapa, anaonesha kwamba haifai kujiita salafi. Kwanza kabisa sijajua kwamba anakusudia upande gani au anakusudia nini hasa katika hili. Sijajua. Labda inawezekana anakusudia kwa upande wa lugha ya Kiswahili, katika yale matumizi ya lugha ya Kiswahili, labda pengine ndo anakusudia hivyo. Maana Kiswahili hakina kanuni kama kanuni za lugha ya Kiarabu. Kiswahili huwa hakina kanuni kama kanuni za lugha ya Kiarabu. Sasa labda huyu bwana atakuwa anawahukumu masalafi na kuwatia dosari katika hili kwa mujibu wa lugha ya Kiswahili, pamoja na kwamba huwezi ukawahukumu watu Kwa matumizi wanayoyatumia kwa mujibu wa lugha ya Kiswahili. Huwezi kuwahukumu watu hata katika kanuni za lugha ya Kiarabu. Katika kanuni za lugha ya Kiarabu, ukienda katika masala ya nahwu, utakuta wanawachuoni wanaeleza hawazingatii lugha nyingine isiyokuwa ya Kiarabu katika misingi ile ya nini, hawaizingatii katika misingi ya kinahau, hawaizingatii, hawazingatii lugha nyingine. Sawa, hili wamelizungumza wanawachuoni. Ukirejea katika kitabu At-Tuhfatu Saniya cha Sheikh Muhammad Muhyiddin Abdul Hamid rahimahullah, amelieleza hili kwamba alipokuwa afafanua kile kipengele cha mwanzo kabisa cha al-Imam Ibn Ajurrum aliposema al-kalamu huwa al-lafdhu al-murakkabu al-mufidu bil-wad'i. Sawa, alipokuwa anakifafanua kipengele kinachosema bilwad'i, kwamba maneno katika fani ya kinahau, katika istilahi ya nuhat, ili yawe maneno yenye kuzingatiwa yanatakiwa yatimize vigezo. Miongoni mwa vigezo hivyo bilwad'i, ay bilwad'i al-arabi, inatakiwa yawe katika maweko ya Kiarabu. Haya ndio yanaitwa maneno yenye kuzingatiwa na kutolewa hukumu juu yake, yawe katika maweko ya Kiarabu. Kwa hiyo hapo haiingii lugha nyingine, haiingii Kiswahili, haiingii lugha ya Babas, haiingii lugha nyingine, haziingii lugha nyingine hapo. Sasa wewe ni msomi wa vipi unakuja kutaka kuwahukumu watu kwa mujibu wa matumizi ya maneno ambayo yanatumia kwa Kiswahili, na hali ya kuwa Kiswahili hakina kanuni za Kiarabu? Kama utakuwa unawahukumu kwa lugha ya Kiswahili, basi itatakiwa wahukumu watu wengine wote kwamba wanakosea. Sawa? Kwa sababu katika lugha ya Kiswahili imezoeleka hata watu wenye kujinasibisha na madhhabi ya Shafi'ia au madhhabi ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, huwa kwa Kiswahili hawana haja ya kutumia Kiarabu. Kwa Kiswahili wanasema kwamba mimi ni Shafi au mimi ni Mshafi. Sawa? Wakiwa ni wengi wanasema sisi ni Mashafi, sisi ni Mashafi, sisi ni Mamaliki. Sawa? Hii ni lugha ya Kiswahili bwana, haina kanuni kama kanuni za lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo usiwahukumu watu kwa matumizi yao ya Kiswahili. Kwa hiyo hata watu wanapojinasibisha na madhhabi ya as-salaf kwa Kiswahili wanasema sisi ni masalafi, kama wanavyosema watu sisi ni mashafi, sisi ni mamaliki, sisi ni mahambali. Allahu akbar! Na wala hakuna kosa, hakuna kosa, kwa sababu haya ni matumizi ya lugha ya Kiswahili, na bila shaka wana kusudio la kujinasibisha na waliotangulia. Ama kusema kwamba eti labda kwa nini mtu hajiiti as-sahabi? Sasa huu utakuwa ni ujinga uliopea, ujinga uliokutopea kabisa, umekushinda huu ujinga. Mtu hawezi kujiita kwamba yeye ni as-sahabi. Ajiiteje kwamba yeye ni sahaba au as-sahabi? Kwani wewe hujui maana ya as-sahabi ni nini? Ukirejea katika vitabu vyote vya mustalahul hadithi vinavyoeleza maana ya as-sahabi, utakuta kwamba mtu mpaka aitwe as-sahabi anatakiwa awe na vigezo. Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Nuzhatun Nadhar ameeleza sawa kwamba sahabiyun man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Kigezo cha kwanza mpaka mtu aitwe as-sahabi au sahaba, kwanza anatakiwa awe ni mtu aliyekutana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa unataka leo mtu aje ajiite sahabi, kakutana na Mtume? Hapana. Kwa sahabi au sahaba ni yule aliyekutana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mu'minan bihi, hali ya kuwa ni mwenye kumwamini, akamwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mata ala dhalika, na akafa juu ya imani hiyo.
Kisha akamalizia Ibn Hajar, walau takhallalat riddatun fi al-asah, hata kama kutatokezea kuritadi na kurejea rejea kuritadi, lakini akarudi katika Uislamu akafa katika Uislamu, huyo bado ni sahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo mtu ili awe as-sahabi ana vigezo, lazima awe amekutana na Bwana Mtume akamwamini akafa katika imani hiyo. Ndio maana huwezi kusikia mtu leo ajiita kwamba as-sahabi, sawa, kwa sababu neno as-sahabiyu, sawa, lina maana yake maalum. Neno hili lina maana yake special na vigezo vyake ambavyo ndio hivyo tumevitaja. Tumeelewana? Lakini pia baada ya hapo sasa tukija kwa mujibu wa kanuni ya lugha ya Kiarabu, sasa tuje katika masala ya kanuni ya lugha ya Kiarabu. Wewe kijana wewe, hivi umeyazungumza haya maneno ukiwa unajitambua kweli na akili yako timamu, au akili ilikutoka kidogo kwanza ikakaa pembeni ndio ukawa yazungumza haya? Kitu kinachoonyesha kwamba wewe wapinga kwamba haifai kutumia nisba kujinasibisha na wema waliotangulia. Mbona mna matatizo nyinyi, mna matatizo ya sijui matatizo ya kiakili au vipi? Wakati mwingine unaweza ukajikuta unazungumza hata maneno makali sana kwa sababu ya watu kule kujitia ujinga. Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba kwa mujibu wa kanuni za lugha ya Kiarabu haifai watu kujinasibisha na wema waliotangulia. Umelipata wapi hilo? Umelipata wapi hilo wewe kijana? Mbona wajitoa akili namna hiyo? Sasa wakati wewe walikataa hili, wakati wewe unalikataa hili kwa sababu ya tajahul, mimi nasema ni tajahul, nisiseme ni ujinga. Si kwamba hulijui hili, unalijua kwamba katika lugha ya Kiarabu kuna kitu kinaitwa nisba, kujinasibisha. Ukilichukua jina ukataka kujinasibisha katika jina hilo, wafahamu kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu kwamba kuna kitu kinaitwa ya nisba. Unajua hilo. Kwa nakwambia hili wewe unalipinga tajahulan, kwa sababu ya kujitia ujinga na kujitia hamnazo. Sasa wakati unalipinga hili, unasahau kwamba shekhe wako Hassan ibn Ali Saggaf amezitumia sana nisba. Ukirejea kwenye kitabu hicho hicho unachokisoma At-Tandidu biman Addada At-Tauhid, angalia pale kwenye gamba la kitabu utakuta kwamba kitabu hicho mtungaji wake ni nani? Ukiangalia majina ya mtunzi pale, taalifu Hasan ibn Ali Saqafi al-Qurashi al-Hashimi al-Hasani au al-Husaini al-Shafi'i. Hapa kuna nisba ngapi? Kuna nisba, kuna majina ya nisba ameyatumia. Majina mangapi? 1, 2, 3, 4. Majina manne: Al-Qurashi, Al-Hashimi, Al-Husaini, Al-Shafi'i. Sasa mimi hayo ya kwanza tuyaache, hilo Al-Qurashi tuachane nalo na Al-Hashimi tuachane nalo, kwa sababu haya makabila haya bado yapo mpaka hivi sasa. Quraish, kabila la Quraish lipo mpaka leo, kabila la Al-Hashimi lipo. Tuje kwenye hizi nisba mbili hapa. Shekhe lako anajiita kwamba yeye ni Al-Husaini Al-Shafi'i. Mbona hapa huji kumsakama shekhe wako? Njoo umtoe makosa shekhe lako kwamba kumbe anafanya makosa kujiita yeye ni Husain. Maana umekuwa mjinga sasa na kujitia ujinga kama vile hujui kanuni za lugha ya Kiarabu wewe. Ulichokipinga kwenye upande wa watu kujinasibisha na as-salafu salih, ulichokipinga kule ndicho hiki ambacho amekitumia shekhe wako kwenye kitabu chake.
Tukisema tuende kwa ujinga wako na upumbavu wako huo, maana yake itabidi tuseme kwamba shekhe wako kajiita Husaini, shekhe wako kajiita Shafi. Sawa? Anasema kitabu changu bwana hiki At-Tandidu biman Adada Tauhid, mtunzi ni Hasan ibn Ali Saqaf Al-Husaini Al-Shafi'i. Tukisema tujifanye vipofu na wajinga kama wewe, tutasema kwamba kumbe kwa nini amejiita kwamba yeye ni Husaini? Kwa nini kajiita yeye ni Shafi? Hasemi maneno haya isipokuwa ni mtu ambaye ni jahil, tena jahilun murakkab. La, shekhe wako hapa aliposema kwamba yeye ni Al-Husaini, maana yake nini? Ni anapita katika, anamfuata Al-Husain, anajinasibisha nani? Anajinasibisha na Al-Husain. Na aliposema yeye ni Ash-Shafi'i, hakuwa na maana kwamba yeye ni Shafi. Sasa tukuulize swali, twende kwa upumbavu wako huo na ujinga wako huo uliokwenda nao, maana itabidi tufikie mahala tutumie kidogo lugha ngumu. Twende kwa ujinga wako huo uliokwenda nao. Inakuwaje shekhe wako leo aje ajiite Husaini? Inakuwaje leo shekhe lako aje ajiite Shafi? Shafi sashakufa zamani tokea huko, Husaini sashakufa tokea huko zamani. Sasa shekhe lako anajiitaje kwamba yeye ni Shafi au ni Husaini? Tukienda kwa ujinga wako huo, vitu vingine vinatia hasira, subhanallah. Sasa masalafi, wewe washangaa leo watu kujinasibisha na as-salafu salih, wema waliotangulia kwa mujibu wa kanuni za lugha ya Kiarabu. Lakini wakati huo hushangai shekhe lako kujinasibisha na Husaini na Shafi wakati washakufa zamani huko. Kwa hiyo wewe hujui kwamba kwa mujibu wa kanuni za lugha ya Kiarabu mtu akitaka kujinasibisha na as-salaf, wema waliotangulia, anatakiwa aweke ya unisba kule mwisho katika tamko la as-salaf. Ulijui hilo? Kama alivyojinasibisha shekhe lako kwa Husaini na Shafi'i, mwisho akaweka ya unisba al-Husaini al-Shafi'i. Basi hal kadhalika na leo mtu salafi kwa lugha ya Kiarabu anajinasibisha na wema waliotangulia, anasema ana salafiyun. Salafiyun maana yake mimi najinasibisha, ninawafuata salaf, nafuata ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu hili mbona ni jambo linafahamika kwamba badala ya mtu kutumia lugha ndefu mpaka aanze kusema ana attabi'u salafa saliha, mimi nawafuata wema waliotangulia, badala ya kutumia maneno marefu, hujui kama kuna shortcut. Ni mtu anatakiwa alichukue neno salaf aweke ya unisba kule mwisho, aseme salafiyun, mimi najinasibisha na wema waliotangulia au nawafuata wema waliotangulia. Ulijui hilo? Au labda unataka useme kwamba haifai hata hilo la kujinasibisha na wema waliotangulia halifai, wataka useme hivyo, na baada ya hapo useme kwamba labda uulize kwamba ni dalili gani, wapi Allah tabaraka wa taala, wapi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama waliposema jiiteni au jinasibisheni na salaf. Labda pengine wanakusudia hilo. Kama wakusudia hilo, basi tutakuuliza pia na wewe shekhe lako Hasan bin Ali Saggaf aliposema kwamba yeye ni Hasan bin Ali Saqaf al-Husaini al-Shafi'i, yeye ni mfuasi wa Husaini au ni mkabila mwenye kupita kwenye kabila la Husaini na ni mshafi. Amepata wapi andiko? Kama utakuwa nakusudia hivyo, tutakuuliza pia na wewe ni andiko gani kwenye Qur'ani au katika Sunna Iliyosema kwamba jiiteni mashafi, wafuateni, jinasibisheni na Shafi au na Husaini, kama itakuwa unakusudia hivyo. La, kama hukusudii hivyo, basi acha kuwasakama watu kwa vitu ambavyo havina msingi, kwa sababu ya kujitia kwako ujinga katika masala ya kielimu. Halafu cha ajabu sasa, unapinga suala la watu kujinasibisha na as-salafu salih, wema waliotangulia, unalipinga hili, lakini shekhe wako anajinasibisha na Shafi, al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Sasa inaingiaje akilini kwa mujibu wa akili yako wewe na akili yangu mimi na watu wenye akili zao timamu, inaingiaje akilini kwamba inafaa kujinasibisha na Shafi peke yake, lakini haifai kujinasibisha na wema waliotangulia wote kwa ujumla, kuanzia masahaba, tabi'ina, atba'u tabi'in, ambao ni maimamu waliokuwepo kabla hajazaliwa Shafi? Hivi ni vituko kwamba eti ifae kujinasibisha na Shafi peke yake, na hali ya kuwa Shafi kuna waliomtangulia wakubwa zaidi yake. Ifae kujinasibisha naye peke yake, lakini iwe haifai kujinasibisha na wema wote waliotangulia kwa ujumla. Ujinga gani huu sasa? Ujinga gani huu? Bali sisi tunaona kwamba kwa mujibu wa maandiko ya Qur'ani yanatuhimiza kufuata wema waliotangulia, kuwafuata wote kwa ujumla wao, sio mmoja tu. Allah tabaraka wa taala asema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu, na wale waliotangulia wa mwanzo min almuhajirina, ay alladhina humul muhajiruna. Hii ni min bayaniya, min ya kubainisha jinsi, sio tabiidhia. Wale waliotangulia wa mwanzo katika kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni muhajirina na ansari, walladhina tabauhum biihsani, na wale waliowafuata wao kwa wema, radhiyallahu anhum wa radhu anhu, Allah amewaridhia. Aya hii ni ushahidi wenye kuonesha kwamba tunatakiwa tupite njia, tuwafuate wema waliotangulia kwa ujumla wao. Katika surati An-Nisa Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla, na atakayemukhalifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kubainikiwa na uongofu na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, almu'minuna alawwalun, waumini wa mwanzo wanaingia hapa dukhulan awwaliyan, masahaba, tabi'ina na atba'u tabi'in. Na atakayefuata njia ya wasiokuwa waumini, yani masahaba na tabi'ina, waumini wa mwanzo, nuwallihi ma tawalla, asiyefuata njia yao tutamuelekeza huko alikoelekea kwenye upotevu, wanuslihi jahannama, na tutamuingiza katika jahannama, wasaat masira, na jahannama ni mafikio mabaya kabisa. Sasa umelipata wapi andiko la kusema kwamba eti watu wafaa kujinasibisha na Shafi tu peke yake, lakini haifai kujinasibisha na as-salafu salih kwa ujumla wao? Umeyapata wapi hayo? Hakuna ulikoyapata isipokuwa ni alhawa waljahlu almusaitiru alaik, matamanio ya nafsi yako na ujinga ambao umetawala au umekutawala. Hilo jambo la kwanza kabisa.